Katika Wafalme ile 19:19. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:19. Kama unaandika unaweza ukaandika kichwa cha somo kinaitwa Nitembelee Bwana. Bwana nitembelee. Kama unaweza ukaandika, andika kwamba Bwana nitembelee. Bwana anapokutembelea anaweza kazidi mtu anayeyote anapokutembelea nyumbani. Kwa sababu unapotembelea mama yako hawezi kubadili historia yako. Unapotembelewa na ndugu hawezi kuchange jina lako. Unapotembelewa na marafiki hawezi kubadilisha mtazamo wako. Lakini unapotembelewa na Bwana anakubadilisha kalia na kubadilisha mwenendo, tabia na majina yako. Lakini historia yako inaandikwa upya tena. Mpigie Bwana makofi na vigelegele vyako. Unapotembelewa na ndugu zako hawezi kubadilisha hata umri wa miaka yako. Anapotembelea ndugu zako hawezi kubadilisha hata mtaji wako. Matatizo yako yatabaki vile vile. Lakini huyu ambaye nimekuletea siku ya leo, ambaye nibadilisha mimi mwenyewe, nikabadilika, nikatoka maeneo mengine nikaenda maeneo mengine, huyu ndiye ninayekuletea kwamba hawezi kubadilisha. Piga makofi na vigelegele. Amen. Amen. Mimi ni Mtanzania. Katika utafutaji wangu nikamwaga baba na mama, nikaenda nchi ya Zambia kiutafutaji. Nilipofika nchi ya Zambia nikawa mfano kama wa Yusufu. Miaka michache nikatiwa ndani kwa sababu ya vitambulisho. Lakini nilipopigwa ndani gerezani nikainukia wapi? Marekani. Nilipofika mahala kule nilikuwa bado ninaitwa majina yale yale ya Elias Muhama, kwa maana nimehama kutoka eneo lingine, eneo lingine, eneo lingine. Si naeleweka wapendwa? Maana nilizaliwa toka tumboni mwa mama nikahamia duniani. Alafu nilivyohamia duniani nikahamia tena nchi ya Zambia. Nimetoka Zambia nikahamia wapi? Marekani. Kwa hiyo sijaitwa tena kwamba niwe mtu wa kuhamahama. Nilichokifanya ni kuhamisha roho hizohama ambazo kwa ibilisi imefungwa, kuzihamisha kwenye ulimwengu wa giza, kuzileta nuruni. Nilipoitwa nikamwambia Bwana niko hapa. Halafu Bwana mtu wa kawaida basi akanipenda jinsi nilivyo. Na alichonihamisha basi nafikiri hata wewe mwenyewe umenipenda na mimi nakupenda. Haleluya. Basi nitakwenda kusoma mara moja katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 19:19. Wafalme wa Kwanza 19:19. Nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Anasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shefati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu yake, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya. Niombe tuseme kwa pamoja kwamba akaacha ng'ombe akamfuata Eliya. Rudia tena, akaacha ng'ombe akamfuata Eliya. Huu ni mwanzo wa wito wa Elisha kubadilisha historia yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya hapo naye akawaacha ng'ombe zake akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi urudi? Ni nini niliyokutendea? 21 akasema, akarudi akiacha akamfuata, akawatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya Elisha katika wito wake kwa ajili ya kumhudumia mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya tunajua historia yake kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu, pia alikuwa ni nabii. Na Eliya alikuwa akitembea peke yake, lakini kwa ajili ya huduma alikuwa nayo, Mungu akampendeza kwamba amwongezee mtu wa pili wa kumsaidia kumhudumia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Baada ya hapo, wakati akitembea Eliya akafika mahali fulani ambako alimkuta Elisha alikuwa na ng'ombe makundi 12. Alipofika mahala pale, alipomkuta yule Elisha, Elisha hakuna communication Biblia ambayo inaniambia, isipokuwa Eliya alichukua vazi aliyekuwa amevaa akalivua akamtupia nani? Elisha. Alipomtupia, kumbe mule ndani ya ile vazi kulikuwa na mamlaka. Ndani ya ile vazi kulikuwa na ujumbe. Ndani ya ile vazi kulikuwa na wito. Ndani ya ile vazi kulikuwa na uzima. Ndani ya ile kazi kulikuwa na kazi ya huduma ambayo anakoifanya. Ndio maana nimekwambia kichwa cha somo andike, nitembee leo Bwana. Bwana asifiwe. Ili kwamba Mungu anapokutembelea maneno yako yatabadilika siku ya leo. Anapokutembelea hatua zako zitabadilika. Anapotembelea anakubadilishia hata marafiki zako. Anapotembelea lazima kuinue, hutabaki jinsi ulivyo, kwa sababu sio wewe wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Kanisa hilo la kwanza. Ni miujiza mingi imefanyika kwa ajili ya Bwana, na siku ya leo anapenda kwamba usibaki jinsi ulivyo, akuinue tena. Haleluya, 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 amen. Bibi yangu ananiambia kwamba wakati alipomkuta Elisha akiwa na joo za ng'ombe 12, ikimaanisha kwamba alikuwa na makundi 12 ya ng'ombe. Haijalishi kwamba ni ng'ombe ngapi ngapi kila kundi, lakini Biblia inaniambia kwamba alikuwa na jozi 12. Tena alichomkuta, alikuta akiwa kwenye eneo la jozi 12, yani ile kundi la mwisho la 12. Alichomkuta mahala pale, alichokifanya baada ya kumrudishia ile ng'ombe ile, alimuendea akasema, Bwana wangu, naomba unipe ruhusa niende nyumbani nikamwage na kumbusu baba yangu na mama yangu na ndugu zangu. Baada ya hapo nitakuwa tayari kufanya nini? Kufuata. Tuko pamoja? Eliya akamkubali akasema, nakupa ruhusa, nenda. Akaenda mbio. Biblia inaniambia kwamba aliondoka mbio, maana kuna ujumbe, kuna moto unawaka ndani ya moyo wake. Kumbe katika kwenda kwake kukimbia, hakwenda hivyo hivyo, alichukua na ng'ombe zake zote akimbia nazo, akaondoka nazo. Alichokifika kule, alichokifanya hatua ya kwanza ilikuwa kuchinja ng'ombe zote 12, makundi yote 12. Biblia inasema kwamba akajitokosa, yani akazidunga, akazichoma, zingine akazitokosa, yani kuzipika, akahudumia ndugu zake na mama zake, mara jirani wote, ili kwamba awahudumie, awe tayari kufanya nini? Kuondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndio kuna ujumbe wangu, hapa ndio kuna ujumbe, hapa ndio kuna kiini cha somo langu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Inamaanisha kwamba Elisha huyu mwenye alikuwa na kundi 12 za ng'ombe, inamaanisha kila kundi ilikuwa na tabia yake.
Na yeye alikuwa na tabia 12 sawasawa na ng'ombe zake. Kwa sababu ya wito na yuko tayari kwa ajili ya kumtumikia Mungu, akaona ni vema ninapokubali huu wito wa kumtumikia Bwana niweze kwenda nikaage na kisha nichinje zile ng'ombe, ili kwamba napoondoka ndugu zangu wasinitafutie polini. Ndugu zangu waliokuwa nimezoea nimevaa nguo zichafu wasinitafute tena kwenye nguo mavazi yale yale. Amen. Amen. Waliokuwa wanajua kwamba nitafika jioni usiku nikija na ng'ombe, wajue kwamba siko polini tena. Kwa tabia zake akazibadilisha, mwenendo wake ukabadilika, ile maneno ya kuongea na ng'ombe yakabadilika, sura na mavazi yalikuwa na mfano ng'ombe zake zikabadilika, ili kwamba watu waweze kuamini kubadilika. Mwambie jirani yako kwamba badilisha tabia zako. Mwambie yule kaa naye kwamba badilisha tabia zako. Ongeza unapoondoka, aga ndugu zako. Unapohama, aga ndugu zako. Watu wengi wanapotembea hawaagi nyumbani. Tunafikiri kwamba yuko chumbani, kumbe hayuko chumbani, ameshaondoka. Anapokwenda kwenye mkoa mwingine haagi. Tunajua kwamba bado kingali Dar es Salaam, kumbe hayupo. Kumbe hiyo tabia sio nzuri. Unahitaji unapoondoka hama, ukiaga wa familia ndugu zako wote. Haleluya! Kuaga ni vizuri. Amena. Maana unatufanya tujue kwamba huyu mtu ameondoka, na hii tabia imeenea na sio nzuri. Na watu wengine wanapoolewa hawaagi. Maana wetu tabia twingine kwenyewe tunabaki kula hatuunguzi, ana hamanato, hatujui kama umeolewa ama bado kuingia nyumbani wako. Vijana wengine wapooa hawachinji ng'ombe zao na tabia zao, wanaingiza mke ndani, lakini tabia zao zinabaki vile vile. Tunajua kwamba umeoa, kumbe bado hujaoa. Una mawazo ya kingali bado kwa vijana wenzako na mama zako na wengine. Hiki ndicho alichokifanya mtumishi wa Mungu Elisha. Akasema kwamba lazima nichinje ng'ombe ili kwamba ndugu zangu wajue kama siko polini tena. Tunapookoka, tangazia watu na marafiki kwamba tabia zangu nimeziacha. Tunapoanza kumwimbia Mungu na kumtukuza, waambie ndugu zako kwamba siko kwenye makundi yale, niko kwenye ufalme wa mbingu mwingine kumtukuza, kushangilia Bwana wangu. Hakikisha hizo tabia umezichinja, umeziondoa. Hakikisha kwamba mwenendo tabia zako umezibadilisha, ili kwamba ufanane na mavazi ya wenda mbinguni, ufanane na kauli na ulimi wa wenda mbinguni, ufanane na hatua na mwenendo kama unaotembea kwenda mbinguni. Hilo ndio tunahitaji katika ulimwengu huu. Tubadilishe tabia zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba niomba unipe ruhusa nirudi nyumbani nikawaage mama zangu, ikimaanisha kwamba kumbusu ni kuaga kwamba mama, usinitafute tena mahali hapa kwangu. Zile ng'ombe zako ni azima nikuchungie, nimekurudishia tena, nimezichinja ili kwamba niwe tayari kwa ajili ya wito wangu. Haleluya, haleluya. Tunapookoka tabia zetu tuziache na kuzibadilisha. Tabia za hasira kuanzia asubuhi mpaka kesho kutwa tunaziacha. Hatuko tena huko, sababu hasira hukaa kichwani mwa wapumbavu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yale maneno ya kuchukizana, kukwazika tunaacha, maana sisi tunafanana Bwana wetu wa kwenda mbinguni. Tunakwenda mbinguni. Amen. Unapobadilisha mwenendo na tabia zako na ukafanana na neno la Mungu, hakika kila moja kabla hujashuhudia anakuwa tayari kukushuhudia. Kabla hujasema, sema yule ni muombaji na ni mtumishi wa Mungu. Kama ni mzee, kila mmoja atakutafuta kwa ajili ya kuhitaji ushauri kwako, maana ndani mwako kuna hekima.
Ikiwa ni kijana, unapobadilisha mwenendo tabia zako, unakuwa mfano kwamba yule kijana ni mshirika na ni mtumishi wa Mungu kwenye kanisa linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Felix Simon. Kila mmoja atakufuata, niambie umebadilisha namna gani. Bwana asifiwe. Maana hizi tabia ndogo ndogo nazo ndizo ni sawasawa na makundi ya ng'ombe. Ni mifugo umefuga, ni mifugo, ni zizi umeweka ndani mwako. Vyote hivyo ni zizi la pengine la uchawi, zizi la hasira, zizi la usherati, zizi la udanganyifu. Kuna vijana wengine ni wataalamu wa mazizi kwa udanganyifu. Tunapobadilika, tubadilishe na mwenendo tabia zetu. Haleluya, haleluya. Wangapi wananikubali? Wangapi wananipenda? Acha niwaambie kwamba wakati huu ni wakati wa kubadilisha. Turuhusu milango ya mbinguni ifunguke, turuhusu baraka za Bwana ifunguke, ili kutane kwamba tulishabadilisha tabia na mwenendo wetu. Tunaposimama, kabla hatujasema, watu wengine wameshatuhushia kwamba kabisa yule ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu hakai mahali pachafu. Mungu hawezi kwenye makundi ya watu wachafu. Mungu anakaa miongoni mwa watu ambao ni watakatifu. Maana Biblia inasema kwamba anafurahishwa na watakatifu waishie wapi? Duniani. Wewe na mimi tumeokoka kumpendeza Bwana, ndio watakatifu anaojivunia sisi hapa. Amen. Amen. Na Mungu yuko tayari kufanya muujiza wako. Muujiza wako unachelewa kwa sababu hatua ambayo hujaichukua sio sahihi. Hujaamua ili kwamba uchukue hatua sahihi. Unapochukua hatua sahihi, maisha yako yanakuwa yabadilika. Kitachohitajika ni subira na wakati wa Bwana. Unaposubiri wakati wa Bwana, Mungu wakati mwingine huwa anakawia ili ateketeze maadui. Anakawia ili kwamba anapokutana muujiza wako akutane pako salama, ni sehemu safi na salama. Bwana asifiwe sana. Lakini usimamie kwenye agano la Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ilikuwa mwezi wa 12, askofu wangu anaitwa Odans na wa pili anaitwa Tito, watatu anaitwa Leonard. Wakanituma kwenda state nyingine ya Chicago kutoa huduma. Kumbe ile state ya Chicago napokwenda, kuna mgonjwa ambaye ana miezi hajui shida yake itaondoka lini. Ameomba haijawezekana, ameomba haijafika kwamba kufunguliwa, lakini anajibidisha kwenda kanisani kila wakati na kila saa, ili kwamba akisubiri muujiza wake, lakini hajui ni lini atapokea muujiza. Mwambie jirani yako, mahali hapa ni sehemu sahihi. Rudia tena, mahali hapa ndio sehemu sahihi ya kupokea muujiza. Wakati nilipofika mahala pale, nilipoanzisha huduma, ilikuwa siku ya Jumamosi. Na Mungu ameshaniambia kwamba hapa kuna watu wamefungwa na magonjwa. Wakati nilipokuwa nikiendelea na huduma, baadaye nikaita watu wa kuombewa. Nikasema kuna mtu ambaye anasumbuliwa na maumivu ya migongo pamoja na miguu. Kumbe huyu mtu ameshataabika miezi na miezi, haendi kazini, gari hawezi kupanda, hawezi kutembea kwenye level hii ya step, hawezi kushuka wala kupanda, maana uti wa mgongo haufanyi kazi, miguu haifanyi kazi. Lakini amesubiria mahali ambako Roho alimuongoza kwamba subiria hapa hapa. Ilipofika wakati wa kuita wagonjwa, akasema, mtumishi, niko hapa. Nikasema yuko mtu ambaye anahitaji ufungulivu. Hapo hapo nimesema hivyo, akajikokota akaja mbele, wakaja wengi. Baada ya kumwambia huduma, akaruka hapo hapo akamshangilia Bwana, akasema nimepona. Kisha baadaye akanifuata akasema, nimefanyaje?
Kumbe siku hiyo Bwana amefungua vifungo ambavyo vilikuwa vimefunga ndani ya kichwa chake. Kumbe ya makundi ya ng'ombe yameondoka, kila jina imebadilika, hatua zake imebadilika na mavazi yamebadilika. Haleluya! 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 Ah, haleluya! Mimi nikaondoka nikaenda nilipokuwa nimefikia. Nikajua kwamba huduma ambayo Bwana amenituma nimeimaliza. Kesho yake Jumapili, lakini Bwana kaniambia pana, yuko mwingine, wako ni wengi. Nilipoita tena akasema bado wengine wenye matatizo tofauti tofauti waje mbele. Tukafanya huduma ile, wote wakafunguliwa, wote wakapiga kelele na machozi mengi kufunguliwa. Subiri wakati wa Bwana ili aondoe maadui zako. Asingesubiria mahala pale, asingepata muujiza wake. Mahali hapa ulipo ndio sehemu sahihi ya kusubiri muujiza wako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mtumishi wa Mungu Elisha hakujua siku ile ilikuwa ni siku ya muujiza. Zile ng'ombe hazikujua kwamba ile siku ni siku za mwisho wa uhai wao. Lakini hawakujua kama hata ndugu zao kwamba ni wakati wa familia kuinuliwa. Mama yake na baba yake wakasema, kijana wetu uko tayari sasa kwenda. Yule kijana akawaaga, akawabusu. Kubusu inamaanisha ni kuaga. Wakamuachilia akaondoka. Bwana asifiwe sana. Tangia siku ile majina akabadilika. Tangia siku ile akainua kwenye viwango vingine. Alikuwa polini mfunga ng'ombe, akawa ni nabii. Haleluya! Haleluya! Alikuwa na mavazi machafu, lakini akawa na mavazi ya kifalme. Akawa na mavazi ya utukufu. Kuanzia siku ile unapomuitikia Bwana Mungu anakuja na kubadilisha maisha yako yote. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anakifanya. Amen. Tuangalie. Zipo hatua tano ambazo zinaweza kukusaidia ili maisha yako yabadilike. Hatua tano zinazoweza kusaidia maisha yako yabadilike. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hatua ya kwanza ni uamuzi wako, maamuzi yako. Maamuzi yako ama step yako inakufanya kwamba usiyumbeyumbe. Tumesikia ushuhuda wa mtu mmoja aliyechukua maamuzi kulingana na jinsi alivyofundishwa, akakamata akashikilia. Katika maamuzi yale aliyochukua ile hatua ikamfikisha ambapo amefikia siku ya leo. Kwa hatua ya kwanza ni maamuzi ya kuamua kuacha tabia za aina yote ili kwamba Bwana anayakutumie. Bwana sifiwe. Hatua ya pili ni kutokubali shida unazopitia. Ni kutokubaliana kwamba haya magonjwa ni yangu. Ni kutokubaliana kwamba haya mazingira ni yangu. Ni kutokubaliana kwamba mimi ni wa kupanga panga siku ni kwamba ni yangu. Ni kutokubaliana kwamba watoto wasisome shule nzuri ni kwamba ni yangu. Mnakataa kukataa shida na kuchukua kwenye maamuzi sahihi. Lakini hatua ya pili ama hatua ya tatu ni kukaa karibu na Mungu. Amen. Ama kwa namna nyingine sema ni kutubu ili uwe mtu sahihi machoni pa Bwana. Hatua ya nne ni kuomba kila siku pasipo kukoma. Maana maombi yanakufanya mbingu kufunguka. Maombi yanakufanya uzungumuze na Mungu wako. Maombi yanakufanya upate direction ya kutembea na Bwana. Maombi yanakufanya kujikinga na maadui, lakini maombi yanakufanya ili kwamba uwe karibu na kusikia sauti ya Mungu. Maana maombi tafsiri yake ni mazungumzo Kati yako na Mungu. Maombi maana yake ni kujadiliana, ni kuleta hoja ya kumwambia Bwana, mimi nahitaji hili. Na unapoendelea kuomba kuwa pamoja na Mungu, ndipo Mungu anakufunulia ili kwamba cha kufanya ni lipi. Bwana asifiwe. Lakini la mwisho la tano ni lile nilikwambia, julisha watu wako kwa matendo yako kama nimeokoka. Julisha familia yako kwa matendo yako kama nimeokoka. Julisha kanisa lako kwa matendo yako kama nimeokoka. Ndugu na jamaa waliokuwa wanajua kwamba kwa siku naongea maneno 2000 na 2000 ama 3000 kwa siku, kwamba siku hizi naongea maneno 5 ama 6. Amena. Amena. Ukizingatia haya matano niliyokuambia, utaona maisha yamebadilika, hatua zako zitabadilika, maana ipo roho ya uaminifu ndani yako na roho ya utii ndani yako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Niombe unisomee Yohana ile 14:19. Yohana ile 14:19.
Biblia inasema Yohana sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 19.
14:19.
Sura ya
Yohana 14:19.
14 mstari wa 19. Biblia inasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Amena. Bwana sifiwe. Hapa anazungumza kwa habari za ulimwengu. Anazungumza kwa habari za ambao bado hawajaokoka. Anaongeza kwa ulimwengu ambao ni watenda dhambi. Akasema ipo kitambo kidogo ulimwengu hautaniona. Maana katika ulimwengu ataondoka. Lakini katika kitambo kidogo ambacho wewe muamini utamuona, maana mara atakapokuwa na utafanya nini? Utakuwepo. Bwana sifiwe. Katika mazungumzo haya anakuambia sisi, anatuamtaarifu sisi kwamba hata kama katika maisha tunayoishi, lakini kitambo kidogo tutamuona mara atakapokuwa, na sisi ndipo tutakapofanya nini? Cha msingi ni kusimama kwa zamu. Cha msingi ni kukaa katika madhabahu ya Bwana. Cha msingi ni kuendelea kutangaza habari za ufalme wake na kukaa katika agano. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Niombe tumalizie katika kitabu kile cha Isaya. Tumalizie kwenye kitabu kile cha Isaya 40:27-31.
Biblia inasema Isaya 40:27-31, mbona unasema ee Yakobo, mbona unanena ee Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempata Mungu wangu asiangalie.
Amina.
Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Hawa ni wale wasimamao kwa zamu. Wale ni wale watu ambao wameongozea Bwana kwa nyakati wala hachoki, maana ipo nguvu ndani yao, ipo sababu na kusudi Bwana ndani yetu. Hata utembee kwa miguu utachoka, hata upande milima na mabonde utachoka, maana yupo Bwana ambaye umesubiria, yupo ndani yako, akuhimizaye, akuonyeshaye na kufunulia. Utembeapo utachoka, ukutane maadui utawashinda, maana Bwana ashinde yuko ndani yako. Haleluya! Yes. Bwana asifiwe sana. Zipo sababu Bwana mchana wa leo amekuja kutia moyo.
Amekuja kutia moyo, amekuja kukuhimiza kwamba Bwana ambaye unamsubiria yupo. Ipo kitambo kidogo ulimwengu hautamuona, lakini wewe msubiri kwa zamu utamuona. Hata madhoruba zinazokujia, lakini hutachoka kama utazishinda. Milima na mabonde yopitia, hautachoka wala kuangusha, utasimama kwa zamu na utembea na utashinda yote. Siku moja nilikuwa na interview na immigration wa Marekani. Nimekwambia kama nimekaa nchini ya Zambia miaka 12. Nikiwa Zambia miaka 12. Kwenye process ya mwisho nakutana na migration. Hafu hiyo immigration akaniambia kwamba maelezo yako hayako vizuri, na katika wanaokwenda we haumo, na faili yako naenda kuiharibu. Halafu ndani ya moyo wangu akaniambia kwamba we wasema, Bwana hajasema. Halafu pande la baba limenyoka ndefu kweli, yaani urefu wangu kwake sifikii. Mkono wake wa hapa ni sawa na mguu wangu hapa. Kili nikiangalia nywele zimesimama. Halafu nakwambia mimi ni FBI na retirement ni soldier retirement, kwa hiyo wewe hauendi. Lakini Mungu aliniambia kwamba sema kwamba wewe wasema, Mungu hajasema. Halafu nilipotaka kumwambia kwamba, nikasema basi nisipate shida, chacho niseme, niache tu basi. Nilichotoka ndani anakanifukuza toka, nikatoka. Nilichoenda mara ipokuwa mke wangu akaniona kwa macho ambayo kwamba nimenyongonyea. Akaniambia imekuwaje? Nikamwambia nimefukuzwa, faili yetu imekataliwa, maana interview yangu haikwenda sahihi, tunafanyaje sasa? Nikamwambia Mungu ameniambia kwamba bado yeye yupo pamoja nasi. Yeye mwanadamu ameongea, Mungu hajaongea kama Mungu. Akimaanisha kwamba yeye ndio mwisho, ndio sauti ya mwisho. Baadaye kama baada ya siku mbili tukaingia kwenye magoti tukaomba. Tulivyokuwa tumeomba kuanzia saa 7, imefika saa 7 tumepiga magoti. Nikapewa maono, nikaona mbwa mkubwa sana anatoka kule mbio anakuja kunilangua. Katika nimeomba, nimepiga magoti kwenye maono, mimi na mke wangu na watoto tumefunga wote. Walipokuja, nilipokuja ile ule mbwa mkubwa ili anilue, alipofika mbele yangu akafunga breki pale pale, akakauka pale pale, akafa akiwa amesimama. Ni katika yale maono nikamwambia mke wangu, simama simama, tubadilishe maombi, badilisha maombi. Nini? Sasa badilisha maombi, tushukuru Mungu, tumekwenda. Tumekwenda. Mbona sikuelewa? Sema tushukuru Mungu. Baada pale tukamshukuru Mungu, kama ndoto vile, kama igizo vile, yani kama vile sieleweki eleweki vile, yani kama vile hanitambui vile, lakini mwambia tubadilishe maombi, tumshukuru Mungu. Tukabadilisha maombi, tukamshukuru Mungu. Lakini akaniambia hivi, mbona sikuelewi? Nikasema utanielewa tu, utanielewa tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita. Mtumishi wa Mungu mmoja kutoka nchi nyingine akanipiga simu, akasema Bwana ameniambia anda safari. Halafu na mimi wanadamu kaniingia. Sasa safari ni lini? Na vigezo ni vipi? Halafu kaniambia katika wote ambao waliopewa vibali ama barua za kubaliwa, Mimi sikupata. Amen. Maana kuna kuprove, kuna reject na kuna kuhold. Kwa hiyo katika hizo zote tatu mimi sikuwepo. Lakini halafu Mungu akaniambia kwamba andaa safari tena. Nikaandaa safari. Kwa kila wakati na andaa safari kwa katika hatua zile tano nilizokuambia. Nikaanza kuaga ndugu zangu, rafiki zangu kwamba mimi naondoka. Bwana asifiwe. Na wengine wakatambua matendo yangu na mwenendo. Maana nikaanza kuiga tabia ya sehemu fulani. Nilikuwa sijui Kiingereza, nikaanza kutafuta Kiingereza. Najiandalia safari kwa sababu nako kwenda lugha itabadilika. Bwana asifiwe. Elisha akabadilisha mwenendo na tabia zake. Akasema matabia nilizonazo za makundi haya 12 nazichinja, inibaki na tabia moja ya mwenda safari ya kwenda mbinguni, kwenye ufalme wa mbinguni, tangaza habari njema, watu waokoke, wamjue Bwana, kisha nipate ufalme mbinguni na mimi. Haleluya! Halafu Bwana Mungu akikuchekesha, hata kama hujapiga mswaki, meno yako yatakuwa mazuri. Hata kama umesahau kunawa uso, uso wako utameremeta. Hata kama hujui kuongea, utaongea siku hiyo na watu watakubali tu. Hata kama ni kijana mibabita wekukataa, siku hiyo atakugombania ndugu yangu, maana aliye ndani yako anameremeta. Haleluya! Hata watu wakubeze watakubali, kwa sababu umebeba mkuu ambaye haonekani ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho wanakuona. Yes! Yes! Haleluya! Siku moja nikapigwa simu jioni, nikaambiwa ni mimi wa ofisi ya usafirishaji wa kwenda Marekani. Nikasema, unasemaje? Mbona sikuelewi? Akasema mimi ni afisa wa usafirishaji wa kwenda Marekani. Ehe, nisemeje? Akasema usimwambie mtu, iwe siri yako. Kesho nikuone ofisini. Ai! Yaani nikashindwa kutembea kwa haraka haraka ama polepole. Siku hiyo nikashiba. Sikula. Kucheka nashindwa, kutoa machozi nashindwa. Alafu inakuwaje? Pengine huyu mtu ana ujumbe gani? Alafu ananiambia usiseme. Nilipofika nyumbani nikaambia mke wangu. Nikaambia sasa siku mbili hapa. Kuna maeneo ya kuongelea haya. Bwana asifiwe. Kwa hapo sehemu za kuongelea. Nikaambia, nikamvuta mkono nikasema njoo nikwambie. Tukaingia sehemu kwanza. Nikamwambia ABC hivi. Tukapiga magoti tukamshukuru Mungu. Asubuhi na mapema nishaondoka. Akaniambia wewe ndio wa kwanza kukwambia, usiwaambie watu. Siku fulani njoo wewe na familia yako hapa hapa. Nikamwambia sasa nifanyeje? Niage ama ni vitu vyangu niviuze nifanye? Sema nimesema wewe njoo na familia. Ujue niko nchi ya uhamishoni, siko hapa. Baraka hazijalishi uko kwenye mazingira gani. Njia ya Bwana haichunguziki, mahala popote tulipo ni hivyo. Haijalishi nguo yako inafananaje, mateso naye haijalishi kwamba ni ya muda wa kiasi gani. Bwana anapokujibu kila wakati anabadilisha mazingira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Alafu nikwambie kitu kimoja. Zambia nilikuwa na gari lakini kwa sijui kuendesha. Unanielewa hiyo? Nilikuwa na gari lakini nilikuwa sijui kuendesha na sikuwahi kuendesha katika miaka mitatu hivi. Nilikuwa nampa dereva tu ananitia changu basi. Lakini Bwana aliposema kila kitu kaitika. Halafu wakati ananiambia hivyo, mimi kama wapo wawili watatu walosafiri, lakini kwa sababu yangu, maana nilikuwa wa kwanza kupata kibali na kusafiri. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Unaposimama kwa zamu, unapomsubiri Bwana, hauwezi kuchoka. Utapanda milima, watesi wako wataanguka, watachoka, wewe hautachoka. Utapanda milima na bonde, hautachoka. Utaimba nyimbo za kusifu, hautachoka, kwa sababu Jehova ile, maana Jehova ambaye ni Ebeneza yuko ambaye kufikisha mahali ulipo, mahali sahihi. Haleluya! Wengi watazimia mioyo, moyo wako hautazima, maana upo sehemu sahihi.